Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ni kawaida ya mwanadamu yoyote kupata moyo wa kufanya jambo endapo jambo lile atafahamu kuwa lina faida kwake, ata benefit, atafaidika. Na njia hii ndiyo anayoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anapotaka kuwahimiza waja wake ili wafanye yaliyokuwa mazuri, basi huwatajia yale mazuri yanayowasubiri peponi huko. Na kwa wale ambao waamini ghaib, sisi ambao tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuna nguzo sita za imani. Imani hii ni imani ya ghaib, kuamini vitu tusivyoviona. Imani hii ni sifa moja katika sifa za wale wacha Mungu, almuttaqun. Ukiangalia katika Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hakika Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wamchao Mungu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja sifa ya kwanza ya wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini ghaib, wayuqimuna sala, na wanaosimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tazama Mwenyezi Mungu alipowapa sifa hii ya kuamini ghaib, kisha akawapa sifa ya kuwa wanasimamisha swala na wanatoa. Kusimamisha swala na kutoa na kufunga na mengine yote huwezi ukayafanya ikiwa imani yako ya ghaib ni ndogo ama una udhaifu, kwa sababu yale yote yanayotakiwa watu wayafanye hayana malipo kwa leo, hayana malipo ya hapo kwa hapo, yana malipo ya kesho. Ukiambiwa wewe uswali utalipwa, si hapa, ni kesho. Lakini kwa watu ambao imani yao iko juu au imani yao ya ghaib iko juu, basi wao wanasubiri tu waambiwe na waelezwe na wabashiriwe kwamba hili jambo ukilifanya lina hivi, utapata hili na lile. Basi utawaona hapo hapo wanaamka, kwa sababu imani yao katika yanayomilikiwa na Allah ni kubwa zaidi kuliko yale yanayomilikiwa na wanadamu. Mfano mzuri ni hapa duniani. Angalia wanadamu wote katika biashara zao wana misimu wao. Kwa mfano, msimu wa biashara mkubwa leo ni mwezi wa Disemba. Mwezi wa Disemba ni mwezi wageni huwa ni wengi katika miji wanaokuja kutembea. Hivyo watu wa nyanja zote wanakaa chonjo, na huwa simfanyi biashara anayekubalika ikiwa hataweza kujitayarisha katika muda huo ili apate kuchuma pesa nyingi. Hii ni dili katika maisha. Lakini wale wenye al-imanu bil ghaib, basi wao biashara yao wanaifanya na Mwenyezi Mungu, hususan katika misimu hii ya kheri. Niliwaambia ndugu zangu, tujaddid imani zetu kwa kujaddid kwanza kufahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo ndo nataka niwafahamishe ya kuwa tukiweza kujua kuwa mwezi huu miongoni mwa fadhila zake au hususiyati zake ni milango ya janna kuwa wazi. Ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu atuhimiza sisi wenye imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, sisi sote waumini tuliokubali al-imanu bil ghaib, basi huu ndio wakati mfanye yale atakayowapeleka peponi, kwa sababu milango ya pepo kuwa wazi ni ishara ya kuitwa watu wende peponi. Msifikirie juhudi zenu kuzieka pindi munapoona faida ya leo tu, mukapata mapesa, mukapata majumba, mukapata magari. Yale yote mtakayoyapata duniani hayana ukamilifu wala hayajatimia. Afya yake yatishiwa na maradhi, kupata kwake watishiwa na kufilisika, uhai wake watishiwa na kifo. Lakini kupata ni kesho kwenye maisha ya milele. Maisha ya milele, furaha isiyokuwa na huzuni, kicheko kisichokuwa na kilio, hamna tabu, maisha yasiyokuwa na mwisho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kutuwekea milango ya pepo kuwa wazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwamba mwezi huu yatakiwa muyafanye mambo ya kuwapeleka peponi. Jambo la Mwenyezi Mungu kufunga milango ya moto ni kuambiwa sisi Waislamu wenye imani, mwezi huu si mwezi wa watu kufanya yale mambo ya kuwapeleka motoni.
Na kufungiwa kwa mashetani ni rehma za Mwenyezi Mungu juu yetu, maana wengi wetu changamoto kubwa tulionayo ya kuwa karibu na Mungu na kufanya ibada ni Iblisi sheitani na wafuasi wake na wanafunzi wake wanapowashawishi waumini ili wasiweze kufanya ibada, kuwafanyia ibada ziwe nzito. Lakini mwezi huu wanafungwa, wanakuwa hawana zile power. Ndipo mu'min anapopata kasi, anapopata nguvu na hamu ya kuweza kufanya mazuri, anajiona kwamba apata wepesi wa kufanya kheri nyingi na taa, na ana uzito wa kufanya maasi. Basi huu ni wakati wa kupatilizwa. Tukielewa kwamba Mwenyezi Mungu ameyafanya haya matatu, ni tuelewe ya kuwa unapofanya mambo mabaya kwenye mwezi, milango ya janna iko wazi, hujui thamani ya janna, wajipigia fali mbaya kwamba wewe usiwe ni mwenye kuingia janna. Na unapofanya maovu ya kukupeleka motoni na milango ya moto imefungwa, ni wazi kwamba una ujasiri wewe wa kumwambia Mwenyezi Mungu, hata ukaifunga milango ya janna, mimi nitaendelea kuyafanya hayo hayo maovu, naweza kuingia kwenye huo moto wako hata kama ni kwa kuparaga juu nirukie ndani huko. Na tunapoendelea pamoja na wepesi wa kufungiwa Ibilisi ambaye ni changamoto kwetu, na tuendelee kumwasi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, maasi yote wayafanya, madhambi yote wayafanya, na kile kitu wakifanya, ni wazi ya kuwa wewe kufungwa kwa Ibilisi na kutofungwa haidhuru kitu wewe, sababu wewe mwenyewe ni muovu kabla ya kusaidiwa na Ibilisi. Haya yote tukiweza kuyafahamu, tutaweza kujaddid fikra zetu na imani yetu kwenye kuelewa mwezi mtukufu Ramadhani, kuwa ikiwa mwezi huu uliojaa kheri zote hizi na tusiwe ni wenye kusamehewa, sisi ni watu waovu. Mengine tutaeleza kwenye kipindi hiki chetu kesho biidhnillahi taala. Jaddid imanak wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا، هنا كان النبي.